Asante sana. Maneno mengi mazuri yamesemwa, na kwa kweli napata wakati mgumu wa kusema mapya kwa sababu matokeo ya ziara yamezungumzwa na kadhalika. Mimi nitatoa tu muktadha wa ushirikiano wa kimataifa kwa ujumla na kugusia Korea kwa umahususi ili kuweka mambo katika muktadha na uelewa stahiki. La kwanza, na mtaniwe radhi kidogo, naweza nikarudi nyuma kwenye historia. Wakati sisi tunatafuta uhuru wa nchi hii, kazi ile tuliona haitakuwa ya peke yetu. Kwa hiyo tulitafuta washirika mbalimbali wa kupigania uhuru na washirika wa ndani na nje. Mtakumbuka hata harakati za waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake, zilihusisha kusafiri nje ya Tanzania ili kujenga hoja ya kwa nini Tanzania iwe nchi huru. Kwa hiyo mafanikio tuliyoyapata ya kupata uhuru wetu yalitokana pia na ushirika wa kimataifa pamoja na pressure iliyotokana wakati ule na movement, msukumo wa kuzipatia nchi huru, nchi za Afrika uhuru wake. Baada ya kupata uhuru, tukatengeneza sera yetu ya mambo ya nje ambayo moja ya misingi yake pia ni ushirikiano wa kimataifa katika kulinda huo uhuru, lakini pia katika kutafuta maendeleo. Kwa hiyo tukaingia kwenye jambo jipya tunaliita development partnership mara baada ya kupata uhuru. Ukitazama sera yetu mpya, sera yetu ya wakati ule mwaka 64 65 na sera mpya ya 2001 inasema kabisa kwamba na tujaribu kusema verbatim, Tanzania new foreign policy shall manifest itself in active international engagement which will be leveraged for pursuit of economic interest and economic objectives. Kwamba sera mpya ya mambo ya nje ya Tanzania itahusika sisi kuchangamka kimataifa, sio kukaa ndani, ili kutimiza malengo yetu ya kimaendeleo, bila kusahau masuala ya msingi ambayo yamekuwepo siku zote kwenye sera yetu ya mambo ya nje: kulinda uhuru wa nchi yetu, jirani mwema, umoja wa Afrika na kadhalika na kadhalika. Ukitazama misingi yetu saba ya sera ya mambo ya nje, msingi namba 5 ni ushirikiano wa kimataifa katika maendeleo. International Development Cooperation ni pila, ni msingi wa sera yetu ya mambo ya nje. Sasa tunaposema ushirikiano wa kimataifa wa maendeleo, maana yake nini? Maana yake inahusisha viongozi wetu wakuu wa nchi yetu na sisi ambao tunawasaidia na muundo na mfumo mzima wa utawala wa nchi kujielekeza kwenye kuengage dunia katika makubaliano, mikataba, mashauriano ili kutimiza malengo yetu ya maendeleo. Sasa viongozi wanaposafiri kwenda nje ya nchi na sisi tunaposafiri kwenda nje ya nchi na Tanzania inapoingia katika mazungumzo na nchi nyingine au taasisi au mashirika, ni katika kutekeleza sera yetu ya mambo ya nje ambayo inatuelekeza hivyo kwamba tuengage dunia ili kutimiza malengo yetu ya maendeleo ya hapa ndani. Sasa mnafahamu kwamba dunia ya sasa ni ya ushindani, lakini pia ni ya ushirikiano. Nchi zinashindana kwa kuvutia mitaji, zinashindana kutafuta masoko, zinashindana kupata maarifa ya maendeleo. Lakini vile vile kuna changamoto za kidunia zinazohitaji pia ushirikiano kuzitatua, aidha mabadiliko ya tabia nchi au ugaidi au uhalifu na kadhalika. Kwa hiyo kuna haya mambo mawili, ushindani na ushirikiano. Kwa hiyo Maarifa ya viongozi lazima yaweze mambo yote mawili, ushirikiano na ushindani. Na katika kuyapata hayo yote lazima mtafute washirika wa kushirikiana nao na marafiki wa kweli wa kuweza kuwasaidia kuhimili ushindani na kujenga uwezo wa kuhimili ushindani na kupata maarifa ya kuweza kutimiza malengo yenu ya maendeleo. Sasa na kwa dunia ya sasa ambayo hauna namna ya kukaa ndani ya mipaka yako bila kutoka, bila kuzungumza na dunia, ukaamini utatimiza malengo yako ya maendeleo ya ndani, haitakuja kutokea hata kidogo. Naomba nirudie, kwenye dunia ya sasa ukijifungia ukasema mimi sitaki kuzungumza na mtu, sitaki kushirikiana na mtu, sitaki nini vitu vyangu, hata malengo yako ya maendeleo ya ndani hayatatimia. Kwa hiyo hilo la kwanza, nataka niweke pointi ya kwanza. Pointi ya pili, sisi Watanzania huwa tunajisifu sana tangu zamani, kwa sababu kila nchi ina sifa zake. Moja ya sifa ya Tanzania ambayo sisi Watanzania tuna fahari nayo ni kwamba nchi yetu inaheshimika duniani. Inaheshimika kuliko uwezo wake wa kiuchumi, wa kijeshi, si ndio? Tanzania, Tanzania. Sasa ile sifa imekuja kwa ajali? Hapana. Ile sifa imejengwa. Ile sifa imejengwa kwa viongozi wetu tangu awamu ya kwanza kuengage na dunia. Ile sifa imejengwa kwa viongozi wetu na kwa nchi yetu, kwanza kuwa na misimamo sahihi kwenye masuala ya kimataifa, pili kwa kauli na matendo yao, tatu kwa mafanikio ya ndani ya nchi. Ndipo ambapo mnapata sifa ile. Na sifa ya nchi inawarahisishia kufungua milango, inawarahisishia kujenga ushirika na kupata washirika wa maendeleo wa kweli. Kwa hiyo moja ya kazi anayoifanya rais wetu ni hiyo, kuendelea kuhakikisha kwamba matendo, kauli na mafanikio ya sera za ndani yanaendelea kuinua sifa na heshima ya Tanzania, hivyo kurahisisha kupata washirika wa maendeleo wa kuweza kutusaidia katika jitihada zetu za kupata maendeleo. Kwa hivi vitu vina muunganiko, haviko in isolation, vina muunganiko. Kwa nataka niliweke hilo kwa sababu kuna dhana kwamba safari za nje, jitihada zetu za kuengage dunia hazina uhusiano kabisa na jitihada zetu za maendeleo ya ndani ya nchi. Zina uhusiano mkubwa sana na ambao haukwepeki. Na ninyi ni mashahidi, tulijaribu kufunga milango na matokeo tunayajua yaliyotokea kwenye uwekezaji, kwenye biashara, kwenye stature, sifa na heshima ya Tanzania. Tunajua. Kwa hiyo hakuna mjadala kuhusu mwelekeo ambao serikali ya Mheshimiwa Rais ina Samia Suluhu Hassan inauchukua. Sasa ushirika katika maendeleo una maeneo mbalimbali. Yamezungumzwa: misaada, mikopo, mitaji, maarifa. Na yote hayo ndiyo ushirikiano wa maendeleo. Sasa kwenye safari hii hayo yote yametokea. Tumeenda Korea kama alivyosema Zura katika utangulizi na walivyosema vizuri kabisa walionitangulia kwenye ziara ya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni mwaliko wa rais wa Korea kwa rais wetu kwenda kufanya ziara rasmi ya kiserikali ya nchi na nchi. Na sehemu ya pili ni ziara ya Mheshimiwa Rais kuungana na viongozi wenzake wa Afrika kuhudhuria mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi za Afrika na Korea. Na hizi ziara mbili, sehemu mbili, zimekuwa na madhumuni na matokeo tofauti.
Hii eneo la kwanza limezungumziwa vizuri kuhusu manufaa, mikataba na kadhalika. Na mambo ya mikopo nisingependa kwenda kwa sababu wenzangu wameeleza vizuri sana. Ambacho ningependa kukieleza kidogo ni kwamba katika mambo tuliyo sign yako ya namna tatu. Kuna makubaliano au memorandum of understanding, kuna mikataba agreements, na kuna declaration, tamko. Yako ya aina tatu. Mikataba ni miwili, huu wa framework agreement wa dola bilioni 2.5 na huu wa hospitali ya Zanzibar bilioni 422. Hiyo ni mikataba, na mikataba ina masharti yake, ina obligation kwa kila upande na ina mazungumzo kabla ya kuifikia, mara nyingi marefu, yanachukua hata mwaka. Kuna MOUs, Memorandum of Understanding. Hizi hazina, kwa sehemu kubwa ni non-binding, hazikulazimishi kuyafanya yale ambayo mmesainiana. Na mwisho ni tamko, na tamko mnajua ni tamko. Sawa. Sasa kwenye masuala ya uchumi wa bluu na masuala ya madini ya kimkakati yalikuwepo kwenye nini? MOUs. Sawa. Mkopo ni mkataba. Hivi vitu viwili havina maingiliano. Kwa hiyo mtu hawezi kusema kwamba mmesaini mkataba ili kwenye hizi MOUs muwapatie yaliyopo kwenye MOU. Hata maarifa madogo tu yanakuonyesha hivyo vitu haviwezekani, kwa sababu hata mchakato wa negotiation ya mkataba na mchakato wa kufikia MOUs ni vitu tofauti kabisa. Kwa kama alivyosema Profesa Kitila, yeye ametumia falsafa kwamba engage the material. Ukisoma habari interrogate kidogo kwamba hivi ni vitu tofauti kabisa. Na ukitazama yale makubaliano kwa sehemu kubwa ni kubadilishana maarifa, kushirikiana, kujengeana uwezo, sio kuchukua au kukabidhi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tunataka tu niliweke hilo sawa pia ili.